Nikushukuru kwa kunipatia nafasi ili nami niweze kutoa mchango wangu katika hotuba hii ya bajeti. Na awali kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndiyo msimamizi mkuu aliyeweza kubuni mambo kama haya ambayo yamo katika bajeti hii inayomgusa mwananchi moja kwa moja. Lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha na timu yake, na hasa Mheshimiwa Waziri, na kwa kazi ambayo ameifanya, namuona anafaa kabisa kuwemo ndani ya miongoni mwa wananchi. Hongera sana Mheshimiwa Mwigulu. Kwa hivyo mchango wangu Mheshimiwa Spika nitaulenga katika uchumi wa taifa letu na nitajaribu kuupima na mapato ya kodi ya serikali. Nimevutiwa sana Mheshimiwa Spika kuona kwamba mapato ya kodi yameongezeka kwa asilimia 18.5 ukilinganisha mwaka jana kuanzia Julai hadi April na kipindi kama hicho cha safari hii. Na nikavutika kusema kwamba hebu niangalie mafanikio haya ya ongezeko la kodi za serikali dhidi ya kitu wanaita tax to GDP. Nilikuwa najaribu kuangalia huu uwiano wa kodi zinazokusanywa dhidi ya pato la taifa, kwa sababu huko duniani hiki ni kipimo ambacho kinachotumiwa ili kuweza kuiangalia kwamba serikali inakusanya vya kutosha ili kuweza kuhimili matumizi yake ya serikali pamoja na kuiletea maendeleo nchi hiyo na kuondoa au kupunguza umaskini. Na nikaona kwamba kwa kulinganisha vitu hivyo viwili, huo uwiano viwili, nikarejea kwenye andiko la kuna taasisi moja inaitwa Action Aid. Hawa walitoa andiko niliwahi kulisema linaitwa Sealing the Gaps Report la mwaka 21, ambapo wao wanasema Tanzania yawezekana kuna trilioni 17.4 haikusanywi. Wao wanasema hivyo. Sasa katika hiyo nikajaribu kulinganisha pato la taifa kwa miaka kadhaa, kuangalia ukuaji wake, je, unaakisi ukusanyaji wa kodi. Nikaangalia mwaka 2015 pato la taifa lilikuwa trilioni 111. Nikaja 2016 trilioni 116. 2017 trilioni 124. 2020 trilioni 145. Na kote huko maana yake kulikuwa na ongezeko mwaka hadi mwaka. Lakini ukienda kwenye makusanyo bado tumebakia asilimia 11. Sasa hii ikanionyesha nini? Ikatafsiri kwamba kipato cha mwananchi wa kawaida kinaongezeka. Na kwa kuwa kipato kinaongezeka, hebu tuangalie mwaka 2015. Pato la Mtanzania lilikuwa US dola 943 sawa na shilingi milioni 2,180,000. Ukienda mwaka 2020 pato la mwananchi liliongezeka kwenda US dola 176. Sasa kwa kuwa kipato cha mwananchi kimeongezeka, ni dhahiri kabisa ingeweza ikatranslate, ikatafsiri kuongezeka vile vile kwa makusanyo ya kodi za serikali. Lakini hatukusanyi vile inavyotakiwa, tumebakia 11 kwa kipindi cha miaka 10. Sasa hali hii inaonyesha kwamba hatuwezi tukafikia malengo yetu ya kukuza uchumi ipasavyo, lakini vile vile kupunguza umaskini wa watu wetu. Itatupa tabu sana. Na nilikuwa nikiangalia Benki ya Dunia inasema nini? Benki ya Dunia inasema angalau watu wakusanye asilimia 15 ya pato la taifa kama kodi ili tuweze tukafikia malengo yetu. Sasa Mheshimiwa Spika, ukiangalia ulinganishi huo na sisi tunahitaji kuifanya nchi yetu iwe ni competitive, kwa maana tuvutie wawekezaji, tunatakiwa tufanye nini? TRA wao walikuwa wanaangalia mifumo yao, wanasema tuboreshe mifumo, na hili jambo tumelizungumza sana. Mifumo ya TEHAMA izungumze Kwenye kila eneo ambalo linahusiana na ukusanyaji wa mapato. Hilo nakubaliana nao. TRA wanasema waboreshe shughuli za forodha, na hiyo ni kweli, tunahitaji kuboresha shughuli za forodha kwa maana ya vitu vinavyoingia, utozaji kodi wake na uandishi wake kwa kupitia TEHAMA, hiyo ni sahihi. Lakini kuna jambo la matumizi ya AFD tumelizungumza sana, masuala ya AFD. Kuhakikisha migogoro ya kikodi tumeizungumza sana, fedha zilizoko kule kwenye mahakama trilioni 5 na ushei, nyingine zilizoko kwa Commissioner General wa TRA ziko nyingi tu kule, zaidi ya trilioni mia ngapi, sijui 300 zinazosemwa. Elimu ya kodi hiyo inafanyika. Lakini Mheshimiwa Spika, haya mambo yalikuwa yamezungumzwa humu yapo yanafanyika, lakini hatupigi hatua. Sasa tunataka tufanye nini? Ushauri wangu, nilikuwa naiangalia sheria ya tax administration. Mheshimiwa Spika, utaniruhusu niseme tax administration inahitaji kufumuliwa. Inahitaji kufumuliwa ili iwepo mipango bora ya kuhakikisha kwamba tunatanua wigo wa walipa kodi. Swala hapa sio kuongeza vima. Tatizo la sisi wananchi wa Tanzania, hasa upande wa serikali, wanamtarget yule anayelipa kodi wanayemuona leo hiyo ni 10%, kesho ni 12%, 13% kama njia ya kupandisha mapato ya serikali. Huo utaratibu ni mbaya kwa sababu watu wengi na wataalamu wanasema less is more. Weka vima vidogo ili iwe rahisi kufanya compliance na wengi wataweza wakalipa kodi. Ukiwawekea vima vikubwa, Watanzania sisi tunaitwa bongo, tutatafuta njia ya kupenya, na katika kupenya kwenyewe aima tusilipe kodi, tukimbie, ama tutafute njia nyingine ambazo sio sahihi kwa mujibu wa sheria. Hivyo serikali iangalie utaratibu mzuri, tanua wigo, kodi iwe chini, hapo utawapata wengi zaidi. Mheshimiwa Spika, lazima tuwekeze katika mifumo, na namshukuru sana Mheshimiwa Mwananchi Mwigulu kwamba tulivyolisema hili mara ya kwanza wakati niko katika kujadili hotuba ya waziri wa fedha katika wizara yake, nililizungumza hili na nafurahi kuona TRA walitufanyia semina majuzi tu hapa juu ya mifumo, na ile mfumo wa IDRAS ambao ulikuwa nauzungumzia wameuchukulia kwa nguvu sana, wanakwenda kuufanyia kazi. Hiyo ni ipongeze serikali na wawekeze katika mifumo mingine ili mifumo hii iweze ikaongea. Mheshimiwa Spika, nilitaka niongezee neno jingine. Boresheni mifumo ya property tax. Mambo ya mfuto tuachane nayo, ishazungumzwa haya, sitaki niongeze sana, lakini tuthaminishe majengo ili kila mtu alipe kwa uwezo wake. Tuwekeni scanners katika huko kwenye maeneo yetu ya mipakani, na naamini kabisa kutakuwa na ufanisi mwingine. Mheshimiwa Spika, kuna jambo ambalo linazungumzwa sana, ni uzito wa kufanya biashara, na mimi nataka nijikite kwenye hizi tax audits ambazo huzaa interest na huzaa penalties kiasi kwamba mfanyi biashara hatimaye anashindwa kuweza kulipa kodi kwa zile kodi ambazo atakuwa hajazilipia. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa na shauri tax audits, Mheshimiwa Waziri ananisikiliza, angalau zifanyike kwa mwaka mara moja badala ya kusubiri miaka mitatu. Ukisubiri miaka mitatu, interest na penalties zinakuwa kubwa, hawezi mtu akalipa, anafunga biashara, na hiyo akifunga biashara ni hasara kwa serikali. Na kwenye hili Mheshimiwa Spika, nataraji kuleta amendment, schedule of amendment kuweka sharti la kisheria kwamba TRA ifanye audit cycle angalau mara moja kwa mwaka, na wakikosa angalau hiyo ni miaka miwili, ili kupunguza mzigo wa kutengeneza interest na penalties. Jengine Mheshimiwa Spika, misamaha isiyo na tija. Hakika hili ni jambo ambalo limezungumzwa muda mrefu sana. Iko misamaha mingine haitusaidii kama serikali, haitusaidii kama wananchi. Kwa mfano, Tulitoa msamaha kwa ajili ya simu janja kuondoa VAT. Bei haikupungua, bei ilibakia pale pale. Misamaha kama hii inanufaisha sana wafanyabiashara. Tulitoa misamaha, samahani, kwa taulo za kike, lakini bei haikushuka. Wanaofaidi ni wafanyabiashara. Unaweza ukatoa msamaha kwenye jambo ambalo pengine halina manufaa kwa mwananchi, kama kupunguza au kuondoa kodi kwenye kutengeneza mitungi ya gesi. Anayefaidi ni mwenye kiwanda. Tupunguzie kodi ya gesi ambayo mwananchi anaitumia. Sasa misamaha ambayo haina tija tuondokane nayo. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, tuboreshe sekta isiyo rasmi. Sekta isiyo rasmi ni kundi kubwa, hata ile machinga tunaozungumza ni sekta isiyo rasmi. Uwepo mfumo ambao utawafanya sekta binafsi, sekta isiyo rasmi kutambulika, iwe rasmi na waingizwe katika mifumo ya kikodi, waweze nao wakachangia katika pato la taifa lao pamoja na kodi za serikali. Sasa Mheshimiwa Spika, katika jambo kama hili ningependa sana kuona kwamba tunaliendea kwa ukamilifu wake kuhakikisha kwamba serikali pamoja na serikali za mitaa zinafanya kazi kwa pamoja. Kivipi? Tuna tatizo sasa hivi la watu wa kodi kufikia kila biashara. Na nilisema hili, na bahati nzuri TRA wakapeleka vijana 250. Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja hii. Asante sana.
Asante sana.